Watazamaji wangu, karibuni kwa kipindi cha leo. Majina yangu ni Lucy Kinuthia na hapa ni Tusemezane Afrika, mahali ambapo tunazungumzia relationships. Tunapeana nafasi pia kwa ambao wako na story, wakituletea tunaipokea vizuri. Na kwa siku ya leo, ningependa tuongee kuhusu wanawake sio wajinga ama ladies sio wajinga. Na kabla niingie kwa kipindi, ningeomba tu support yenu. Naomba msubscribe, share video zangu, like video zangu. Ukinifollow pia nitafurahi na ukiniwachia comment, nitashukuru pia. Karibuni kwa kipindi cha leo. Leo tunazungumzia wanawake si wajinga. Hiki kipindi nimekileta kwa nini? Ningependa kila mtu atoe maoni na ilikuwa tu ni juzi. Juzi tu nikienda mahali, nikapitia kwa butchery kutafuta nyama. Na wakati nilikuwa hapo nikitafuta nyama, nilipata wanaume kadhaa hapo. Na katika kule kusimama simama pale, wakaanza kuzungumzia wanawake. Hapa wakaanza kusema wanawake ni wajinga. Na nikapenda sana kusikia ni wajinga kivipi, maana mimi ni mmoja wa wanawake. So nikasimama kwa muda hapo nisikize vile tulivyo wajinga wanawake. Na cha kushangaza, walikuwa wanasema tuko wajinga kwa sababu tunaingizagwa kwa box. Sasa nikashangaa, kuingizwa kwa box ni ujinga kweli ama ni amri kutoka kwa Mungu kwamba lazima tutoke kwetu? Na baada ya kuwasikiza sana, hata mimi nikaamua kutoa maoni yangu, ambayo pia ningewashirikisha nyinyi watazamaji wangu pia, ningetamani kuona maoni yenu pale kwa comment section. Na nikawa nawauliza hivi, ni kweli mnasema wanawake ni wajinga, lakini ilikuwa iga hii kitu imeanza pale kwa shamba la Eden. Wakati mwanaume aliumbwa, Mungu akaona hawezi ishi peke yake, na hapo ndio akamtengenezea msaidizi ambaye ni mwanamke mwenye walikuwa wanazungumzia kusema ni. Na katika kule kuongeleshana na wao, ilifika point nikawauliza, sasa mwanamke ni mjinga kwa kuingia box kivipi? Na katika tu kuendelea kuongeleshana na wao, nikawauliza hivi, unapata wa mwanaume anaoa, na akishaoa anaacha maybe mke wake pale nyumbani na anakuja town kwa sababu ya kazi. Na akiwa hapa town ako na sababu nyingi sana, mara hakuna pesa, mara kazi iko mbaya, hizo ndio sababu anapeana pale nyumbani. Lakini ukweli ni kwamba unapata huyu mwanaume huku town amechukua mwanamke mwingine ambaye si mke wake. Ameacha wake kule nyumbani na watoto, pengine kule nyumbani huyu mama ni kulima analima ama vibarua za shambani maybe. Yeye sasa amekuja town na amechukua mwanamke ambaye si mke wake, na huyu mwanamke ako na watoto pia. Na anaanza kutunza wale watoto. Na anaanza kukimu mahitaji yao kwa njia yoyote ile. Tena afadhali anyanyase yule wake pale nyumbani, ahakikishe huyu wa town ako sawa. Sasa mimi nikamuuliza, wakati wewe ulioa mke wako, haukumuoa ndio ukuje tena kumletea namba 2 huku kando, maana huyu sasa mpango wa kando ndio ni kama anaharibu pale. So nikauliza swali hivi, unaacha mwanamke wako kule nyumbani eti alime, sijui vibarua, lakini kuna mwingine hapa town mwenye unamweka vizuri, anaishi vizuri, anakula vizuri. Sasa nikauliza swali, unasema ni mjinga juu aliingia box yako.
Number one, kwanza wewe umemfanya mke wako kama mkulima kwa nyumba. Yule wa nyumbani umemfanya ni mkulima na ndio unamuita ni mjinga kwa sababu amekubali kukutunzia boma ndio wewe ukatafute pesa. Hapa sasa nikawa na maswali nikauliza, huyu mwanaume aliyeacha familia yake nyumbani, kaja kuchukua familia ingine nyumbani, huyu sasa ni mjanja kweli mwenye anatekeleza familia yake, achukue watoto wa mtu mwingine hapa town na mwanamke ambaye si wake, atunze hao? So katika ile conversation pia nikawauliza hivi, ni kweli mnasema mwanamke ni mjinga? Vile wewe umeacha familia yako nyumbani ukaja kutunza wengine hapa town ambao si familia yako, umewahi kuona mwanamke, niliwauliza, mliwahi kuona mwanamke mmoja mwenye ameacha watoto wake pale nyumbani, alafu sasa amekuja town na amechukua watoto wa mwanamke mwingine ndio alee hao? Wakaniambia hapana. So mimi ni mjinga hapa ni nani? Huyu mwanaume aliyeacha familia yake huko mashambani ama ni huyu mwanamke mwenye yeye aliacha watoto wake nyumbani but chochote kile anakipata anatunza watoto wake hapo? Na mostly unapataga hawa wanaume wanakujaga kuchukua hawa wanawake wanaoita ni wajinga eti waliingia box. Kulingana na mimi, hapo mi naweza sema huyu mwanaume ndiye aliingizwa box. Kwa sababu huyu lady ama mwanamke hata kama aliacha watoto nyumbani ama hata kama anaishi na wao hapa town na amepatana na huyu mwanaume anajiita mjanja na aliacha familia yake na sasa amemchukua na ameweka hapo kama ni mke. Akishapata hizo pesa anasaidia wapi? Anasaidia watoto wake. Either wako nyumbani ama ako na wao hapa town. Yeye anasaidia watoto wake. Anahakikisha watakula vizuri, watasoma vizuri na wataishi vizuri. Huyu ambaye anajiita ni mwerevu aliacha watoto wake kule nyumbani. Hataki kujua wanakula aje, hataki kujua kama wanasoma aje. Na hapo ndio unapataga hao hao wanaoita wanawake eti ni wajinga, hao hao ndio unapataga watoto wao kule nyumbani wanachapa nguo kiraka, wakati anatunza watoto wa mwanaume mwingine hapa. Wanawake wenzangu, ningeomba tutoe maoni yetu. Tuache kukubali kuitwa wajinga. Sisi sio wajinga. Hakuna mwanamke mjinga. Kulingana na mimi sijaona mmoja mwenye anaweza tekeleza watoto wake ndio akachukua watoto wa mwingine. But wanaume wengi nimewaona sana. Wanaachilia watoto wao. Wanaachilia wake zao. Ukikuta mwanamke kule nyumbani anakaa kama hata haelewekagi ni saa ngapi ako mbele, ni saa ngapi ako nyuma. Kwa sababu hata kama ako na nguo mzuri hana saa ya kuivaa, kila siku yeye ni shambani. Hivi ninauliza, mwanamke unapomwacha nyumbani, wewe ulikuwa unatafuta mkulima ama ulikuwa unatafuta mke? Alivyotoka kwao si kwamba hakukuwa na mashamba ya kulima huko kwao. Maana kama hakuna hata mtu anaendaga tu na anahaya shamba ya mtu na analima. Si kwamba alikosa ushago kwao kwa kukaa. Wewe mwenyewe ndio ulifanya atoke kwao. Na wewe mwenyewe ndio ulifanya aache familia yake. Then after amekubali kuja kuishi na wewe, sasa tena hutaki kuishi na yeye, umemwacha kule kwenu eti alime. Sijui umemwekea ng'ombe. Kwa nini ungetafuta tu mfanyikazi wa kufanya hizo vitu kama tu ulitaka hizo vitu ufanyiwe? Juu mke si wa kuachwa huko. Mke wa mtu anafaa kuishi mahali bwana yake ako. Palikuwa na changamoto mingi ingawaje hawakuniweza tu maana hiyo huo ndio ukweli. Sijaona mwanamke anaachaga watoto mimi akachukue watoto wa mwingine. Lakini wanaume wamejaa. Hata anaweza waacha kabisa na asahau kama walikuwa ni wake. Hata akitoka huko nje kabisa unaweza mkuta mwingine akitaka sasa tena kuingiza mwingine box vile wanasema, anamwambia mimi hata ni kijana sijawahi oa. Na ameacha watoto kama watano huko nyuma. Ameachia mke wake ana struggle na watoto, lakini akitoka nje anatoka nje akisema mimi sijawahi oa. Na mwenye atakubali alioa, utamsikia akisema wachana na huyo, niliachana naye kwa sababu niliona hakuna mahali tunapelekana. Uliona hakuna mahali mnapelekana na ni after kukaa na yeye mpaka amekupatia watoto. Si ungeona tu ile siku ya kwanza ulivyomchukua ama ya pili na uachane na yeye badala ya kupotezea mtu wakati. Wanawake tujitokeze, tusimame kama wanawake. Tusikubali kuitwa wajinga, sisi sio wajinga. Mungu ametupa hekima ya juu. Mungu ametupa werevu. Na ndio unaona mwanamke anaweza achwa na watoto wake na bado atawalea. Ni wanaume wangapi wanaachiwa watoto na wanalea?
Kama atalea analeaga akiwa amepeleka aidha nyumbani kwao, ameachia aidha mzazi, ndio sasa yeye apelekage tu matumizi ya wale watoto. Ama amepatia dada yake, ama tu amechagua mtu mmoja kwa familia amempelekea watoto. Lakini mwanamke anatembea na watoto wake mahali popote kwenye ataenda. Wanawake waheshimiwe. Kwa maoni yangu, wanawake waheshimiwe na wanaume pia mwache kuita wanawake ni wajinga, kwa sababu unaposema mwanamke ni mjinga, ujue kuanzia leo unaanzaga pale kwa mamako. Juu mamako ni mwanamke. Na kama wanawake ni wajinga, basi wewe ujue ulizaliwa na mjinga. So unaposema ni wajinga, ujue umeanza kutusi mamako, umetusi maybe nyanya yako na wale wengine wote wenye wanaweza itwa wanawake kwa maisha yako. Kwa siku ya leo nitafika hapo. Naweza zungumzia mengi sana ikifika hii, lakini kwa leo nitafika hapo. Nawashukuru sana kwa kunisikiza. Asante kwa kunitazama, kunipatia muda wenu. Na kabla nifunge kipindi hiki, naomba mnisupport, subscribe, like video zangu, share video zangu, unifollow na ukiniwachia comment pia nitashukuru. Na hadi siku nyingine, bye bye.